Kipindi kingine ambayo inaongea juu ya Qurani na maandiko ya Qurani. Na leo nitaangalia sura moja ambayo ni sura ya 114 na katika mtiririko wetu ni 21. Na nitaanza kwa kuisoma. Inasema hivi: Sema, ninajikinga kwa Mola mlezi wa wanadamu, mfalme wa wanadamu, Mungu wa wanadamu, na shari ya wasiwasi wa shetani Khanas, anayetia wasiwasi katika vifua vya watu kutokana na majini na wanadamu. Hiyo ni maelezo ya hiyo sura. Ninapoangalia tafsiri mbalimbali naona ni kama vile wanaitafsiri katika Qurani ni kama vile maneno yanafuatana. Kwa hiyo ujumbe ni kama vile unakubaliana hata ukichukua tafsiri hii au tafsiri hii. Okay, sasa inasemaje? Ninatafuta kinga kwa Mungu kutoka uovu. Na katika kutafsiri huu uovu, kuna wengine wanaitafsiri kama uovu kama mtu mmoja au hali moja, na wengine wanatumia wingi katika kuielezea, ambayo inazungumza kimya ndani ya masikio ya wanadamu. Na wengine wanaitafsiri kama mapepo, wengine wanatafsiri kama wanadamu. Lakini tuseme ujumbe wenyewe ni kwamba kuna nguvu za kiuovu ambayo inajaribu kuingiza mawazo ambayo sio mazuri au ya mashaka ndani ya akili za watu. Yaani mawazo ya maovu ndani ya ufahamu ya watu. Na hiyo sio kitu ngeni. Tukianza kusoma juu ya maelezo juu ya Muhammad mwenyewe, tunajua kwamba kuna wakati fulani yeye mwenyewe alikosea katika kufahamu nani aliyomletea ujumbe, na akawaambia tuseme ukoo wa Quraishi kwamba wanaweza wakatumia miungu yao Al-Lat, Al-Uzza na Manat kama wakilishi wao kati ya Allah na wao wenyewe, yani kama vile wajumbe ambayo wanapeleka maombi au wanakuwa katikati ya Allah na hiyo kabila ya Quraish. Kwa hiyo baadaye alikanusha hiyo kitu, lakini kwa kweli alitoa kama vile mafunuo ya kutoka kwa Allah, kitu ambaye baadaye akasema kwamba shetani kamdanganya. Na katika sura ya kwanza na katika mstari wa kwanza hadi wa tatu tukisoma Ibn Abbas anasema kwamba hiyo kwamba mlezi wa wanadamu, mfalme wa wanadamu na Mungu wa wanadamu, anasema kwamba inahusu viumbe vyote, sio wanadamu tu peke yao. Kwa hiyo yeye ni mfalme au Mungu wa wanadamu, lakini pia ya mapepo. Na katika mstari wa 4 hadi wa 6, yule mwovu ambayo ananongoneza au anaingiza wasiwasi ni shetani, na yeye mwenyewe hawezi akabaki. Wakati Allah anajitokeza, shetani anakimbia, na ni yeye ambayo analeta hayo mawazo ndani ya ufahamu wa wanadamu. Kwa hiyo ingawa tuseme tukisoma ule ujumbe ni kama vile kila Qurani ambayo nimesoma inaendana na inakubaliana katika kuleta ule ujumbe, lakini baadaye wanaitafsiri kidogo tofauti, kwa sababu hiyo ya kwamba ni shetani anayoleta inawezekana ni shetani au ni watu wabaya au ni mapepo ambayo wanaingiza hayo maneno. Kwa hiyo kuna njia hizo tatu, ingawa inaeleweka kwamba yote yanatoka katika ulimwengu wa uovu. Wazo kama hilo nafikiri inapatikana katika imani nyingi tu. Hata tukiingia katika imani kama yangu ya Kikristo, kuna Kuna hiyo kitu ya kwamba uovu unajaribu kuingia na kutudanganya. Tukienda Edeni katika kitabu cha Mwanzo, ndio hiyo iliyofanya wanadamu waanguke huku mwanzo kabisa. Na tukiangalia historia tunakuta kwamba hiyo ni jambo la kawaida inafanyika. Kuna kama vile mashindano kati ya mambo mema na mambo ya uovu. Kwa hiyo hiyo kwanza ni wazo ambayo tunaona kwamba ni kawaida, na wazo lipo karibu katika kila dini ambayo tukianza kusoma juu ya dini tunaanza kuona kwamba okay, hayo mawazo yapo sehemu nyingi sana. Ndiyo, imekuwa ni kipindi kifupi leo. Si sura ambayo inanishangaza, alafu ni mistari michache. Kwa hiyo imekuwa ni kifupi. Kama umeipenda basi nipe thumbs up. Kama una maswali leta hayo pia, tujaribu kujadiliana, tuone kama tutaweza kuongeza ufahamu kwa pamoja. Na subscribe kama hujafanya hivyo, na pia waambie wenzako kama unaona kwamba hayo mafundisho au hayo maongezi yanakusaidia, basi waambie na warafiki zako waweze kujiunga na kuangalia na wao pia, halafu tunasaidiana kwa njia hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.